Thamani ya mtu inaangaliwa kwenye uzalishaji wake na inaangaliwa kwenye mindset yake. Je, akili yake ina kiwango gani cha uzalishaji hapa duniani? Ina mchango upi hapa duniani? Ndio unaweza ukaipata thamani ya mwanadamu. Akili yake ina mchango upi kwenye maendeleo ya dunia? Sio maendeleo yake binafsi. Dunia inanufaika vipi na akili ya huyu? Watu wengi wanafanya makosa kwa kujaji destination ya mtu kwa kuangalia pesa aliyokuwa nayo kwa muda huu. Pesa ni matokeo tu baada ya kazi. Kazi yote ikifanyika kwa muda mrefu na ikapata matunda chanya, actually reward yake itakuwa ni pesa. Sasa wanaume wengi leo wamepoteza thamani, thamani yao imedrop kwa sababu walikosa elimu ya branding vizuri, walishindwa kujibrand, wakajikuta thamani yao inaporomoka, inareplaciwa na pesa. Leo hii wanawake hawataki wanaume, ingawa wanataka wanaume wenye pesa. Tafsiri yake ni nini? Wanaume hawana thamani. Thamani ya mwanaume inapatikana kutokana na pesa aliyokuwa nayo. Ina maana ukitoa pesa yeye kama anakuwa hana thamani. Leo hii mwanamke haoni sababu ya kuishi na mwanaume ambaye hana pesa. Yaani mwanamke ukimwambia neno mwanaume, ongezea na pesa mbele, huyo ndo anakuwa kiumbe aliyekamilika. Lakini huwezi kumkuta mwanaume mwenye akili timamu anakuambia mimi nataka tu nioe mwanamke.